J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, niko na Ibrahim AMBOKILE tukizungumzia soka, kile ambacho kinachoendelea hapa nyumbani. Ibrahim AMBOKILE, mambo vipi?
Nashukuru Mungu niko vizuri sana, sijajua kwako weekend ikoje.
Sisi weekend ni nzuri kabisa bwana, tumeianza poa kabisa.
Sawa, nashukuru pia.
Kikubwa tuangalie Simba Sports Club. Tetesi zinaendelea kwamba golikipa Yakub anatua pale Msimbazi, na tumeona ameachwa na klabu yake ya JKT Tanzania, ambapo alipotoka timu ya taifa alijiunga nayo, alisema yeye mwenyewe anaenda kujiunga na JKT kambini, lakini mwisho wa siku ametangaza kuachana naye rasmi. Sasa inasemekana anatua pale Msimbazi. Ni golikipa aina gani? Je, anaweza kwenda kuleta challenge kwa kipa namba moja pale Simba, Pin-Pin Camara?
Tukizungumza Tanzania kwa hivi sasa, Tanzania wani ni Yakubu Suleiman. Tanzania wani sasa hivi ni Yakubu Suleiman, sio Aishi Manula tena. Na hii ni kutokana na ubora wa Yakubu ambaye ameuonyesha mara kadhaa kwenye timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia hata kwenye kikosi chake licha kuwa ni timu level ya kati, lakini ni golikipa ambaye naona anakwenda kuongeza upana wa eneo zima la idara ya golikipa ndani ya Simba, lakini pia uzoefu wake aliokuwa nao, lakini ni golikipa mzuri ambaye kwangu anakwenda kumfanya Musa Kamara pengine kujua kwamba kuna challenge ambayo imekuja ambayo sio ya moja kwa moja. Nini maana yake? Ni golikipa mzuri ambaye hawezi kumzidi Musa Kamara, lakini ni golikipa mzuri ambaye anamzidi Ali Salim, anamzidi Hussein Abeli. Wale ni magolikipa wa kawaida sana ndani ya Simba, lakini Yakubu Suleiman anakwenda kuongeza kitu Simba. Yakubu ni tofauti na Ali Salim, Yakubu ni tofauti na Hussein Abel. Maana yake Simba itakuwa na magolikipa ambao ni bora wawili, si ndio eh? Kwa maana kwamba ya Musa Kamara pamoja na Yakubu Suleiman. Lakini challenge ya moja kwa moja labda alogwe Musa Kamara. Akilogwa sawa,
Huoni kwamba ana uwezo kucompete pale na Musa Kamara?
bado Musa Kamara yuko kwenye level nyingine kabisa. Musa Kamara ni golikipa wa level ya Afrika, why amefika finali kwenye tournament ya CAF Confederation Africa. Kwa hiyo siwezi nikamshushia heshima Pin-Pin Camara eti kwamba leo hii ajifunze kitu kwa Yakubu Suleiman. Bado footwork yake, interception yake, namna kusoma matukio, unamwona kabisa Musa Kamara ni golikipa namba moja ndani ya Simba. Musa Kamara ni golikipa namba moja Simba, ni sawa na Jonathan Sowah ni mshambuliaji namba moja Simba. Hao wengine wote mapambano ya utangulizi.
Wao ndio wana uhakika wa namba mpaka sasa.
Hao wote ni mapambano ya utangulizi. Jonathan Sowah ni mshambuliaji nambari moja Simba Sports Club. Musa Kamara ni golikipa nambari moja Simba Sports Club. Hao wengine ni mapambano ya utangulizi. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli, ima unataka au hutaki. Jonathan Sowah mshambuliaji namba moja Simba. Musa Kamara ni golikipa namba moja Simba. Hao wengine ni saidia fundi.
Unazungumzia hapo akina Mukwala, akina Selemani Mwalimu, wote saidia.
Hao wote saidia fundi hao. Hao wote ni saidia fundi. Hiyo ndio ukweli. Na hiki kipande na kihitaji. Hao wote ni saidia fundi. Lakini mafundi wenyewe wanaoshika ule kijiko kile, wale mafundi ni Jonathan Sowah, sawa, na Musa Kamara. Yakubu Sulemani na kina Mukwala ni wale mafundi saidia. Niletee udongo, niletee pima maji, niletee maji, niletee kitu hiki. Lakini wale wameshatengeneza eneo lao la utofauti na hao wengine.
AMBOKILE, tunaweza kusema kwa sasa Simba ndio timu ambayo imefanya usajili upande wa golikipa, magolikipa bora zaidi. Tunaona wote hawa wakiwa Kwenye mataifa yao namba moja. Musa Kamara anadaka Guinea anaanza, lakini pia tunamwona Yakubu Suleimani Taifa Stars ana tofauti labda na vikosi vya timu nyingine.
Sijaelewa mantiki yako ni ipi, lakini bado ukiangalia katika rank ya FIFA Guinea ametuzidi Tanzania. Huo ndio ukweli. Kwa maana yake ni bado nafasi iko bado kwa Musa Kamara vile vile. Yes, sijui kama nitakuwa nimejibu vizuri swali lako. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hata kama Yakubu Suleiman golikipa namba 1 kwetu, si ndio? Lakini bado ukiangalia Musa Kamara bado huko juu. Musa anakuofa kiufundi, anakuofa kimbinu. Yakubu yeye ni kama una beti, anaweza kakofa kiufundi na kimbinu. Kwenye kimbinu huku ndo yani ya bado. Kwa sababu Yakubu Suleiman mechi yenye pressure hawezi kuhimili. Nakupa mfano mdogo sana. Golikipa wa Yanga Afrika Djigui Diarra, mechi yenye pressure ima ni away au ndani, kutokana na quality aliyokuwa nayo, yeye ndiye ambaye anakuaga kiongozi wa kwanza kuwatuliza wachezaji. Unajua golikipa ni rada ya timu, anajua hii mechi ina pressure ya aina gani na mimi nifanye nini katika majukumu yangu. Kuna muda uko unamuona Djigui Diarra mechi za away michuano ya kimataifa, unamuona anajaribu kutuliza pressure, anakaa na mpira, hapotezi muda, ila yuko na mpira, unautaka kamnyang'anye. Ukimnyang'anya huko kwenye miguu yake, ana uwezo bora kupiga pasi, ana uwezo bora kuanzisha mashambulizi. Nini manake? Djigui Diarra ni Mwalimu Nyerere wa magolikipa wote kwenye ligi yetu. Djigui Diarra ni Mwalimu Nyerere wa magolikipa wote nchini hapa, yaani muasisi.
Mwalimu Nyerere mwasisi.
Kumbuka Djigui Diarra ndiye ambaye ametuletea tujue kama ala, kumbe ukiwa golikipa unaruhusiwa kupiga pasi, kumbe una uhakika kukaa na mali. Ndio kweli. Unaelewa vizuri. Unajua haya mambo kwa kina Manula kwa hayapo. Manula limekuja ti, limekuja ti. Shaka sikiliza. Wewe golikipa ni mchezaji. Ndicho ambacho amekifanya Djigui Diarra. Ndio maana nasema huyu ni Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere wa magolikipa wote nchini Tanzania. Huo ndio kweli. Utaki kajinyonge.
Tukiangalia ubora wa Musa Kamara, amekuja msimu wake wa kwanza na kwa golikipa bora katika ligi kuu Tanzania bara, si ndio? Djigui Diarra kuna msimu alikuja akawa bora, akaja Ley Matampi, msimu huu tena Musa Kamara. Nataka hapo tunaweza kusema Musa Kamara ameandika rekodi bora zaidi kuliko Diarra.
Hapana. Kwangu mimi ni hapana. Yaani uweze kumshushia heshima Djigui Diarra kwa mchezaji wa msimu mmoja, hapana. Ley Matampi kilichombeba ilikuwa ni zile clean sheet, si ndio? Na hata save zake. Yes, alikuwa ni mmoja kati ya magolikipa wakubwa tuliokuwa nao katika ligi yetu. Lakini bado Djigui Diarra yupo katika uwanda wake mkubwa sana. Ley Matampi yule sio huyu wa Coast. Licha kwa alikuwa kwenye daraja la kawaida. Kwa sababu ukiangalia Ley Matampi, ukimchukua Djigui Diarra, Ley Matampi kipindi hicho ndio kama golikipa bora, si ndio? Musa Kamara amekuja katika season iliyoisha, amefanya kitu bora na yeye, lakini bado hauwezi kuhalalisha eti Musa Kamara amemzidi Djigui Diarra. Huo ni uongo,
Clean sheet.
itakuwa ni ushabiki. Hapana. Yaani unaweza kusema leo Mpanzu ni noma kuliko Pacome Zouzoua. Mpanzu kafanya bado hana kikombe chochote, kwa sababu mchezaji mwenye mafanikio unampima kwa kikombe. Umefika finali sawa, umechukua ubingwa. Sasa kumbe bado sio mafanikio hayo.
Huku mtaani watu wengi wanapima ubora wa golikipa kutokana na clean sheet kwenye msimu husika.
Mimi nadhani hii ni kanuni ya kihuni. Yaani kumpima golikipa kwa clean sheet sio kweli. Kuna wakati ligi yetu hii timu zinakata moto zikutana Simba na Yanga, hata kushambulia zishambulie. Hasa hapo clean sheet ya nini? Hapo hakuna haja ya clean sheet. Mimi kwangu naona golikipa umpime kwa save. Ameokoa michomo Ipi ya hatari mingapi? Hapo nitasema yes. Clean sheet. Unacheza hapa na Mbeya City hawashambulii mechi nzima. Unacheza na Mtibwa Sugar hata kuliona lango hawana mpango. Golikipa anasoma gazeti. Hiyo clean sheet ya kihuni, clean sheet kimvuli, clean sheet hewa. Kanuni bidi ingeboreshwa hapa. Kuna mechi ambayo unakuja kuona Young Africans inacheza haishambuliwi. Sio kwa bahati mbaya, ni mpinzani ambaye amekutana naye, Young Africans inapiga inavyotaka. Golikipa anaongoza kwa kupiga pasi kuliko striker. Kwa sababu ukiangalia kwenye ligi yetu sasa hivi tuko tuna washambuliaji wazawa. Wamezidiwa pasi na Djigui Diarra, wamezidiwa. Yaani kuna mtu anasema yani Djigui Diarra angekuwa ni striker wa Mtibwa, angekuwa top scorer. Sijui unaelewa. Pasi nyingi sana. Ana uwezo bora kupiga pasi kuliko kiungo mshambuliaji. Maana yake nini? Hili ni somo kwa timu zetu. Hili ni anguko kwa timu zetu. Kuna kila sababu ya kujipanga kuboresha au tunaandaa wachezaji wetu wawe katika ubora wa hali ya juu. Lakini vinginevyo, hamna kitu.
Hiki ndio kinachomfanya kuendelea Young Africans kumng'ang'ania Djigui Diarra kwa kumbakisha kwa nguvu zote, maana tunafahamu kupata golikipa wa aina yake ni ngumu.
Yes, of course, kwa level ya Djigui Diarra ni golikipa bora. Na Young Africans hapa chuma cha Mjerumani kwa moyo wa dhati. Nampongeza mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said kufanya maamuzi bora ya kubaki na golikipa ambaye hana tuhuma, ya kubaki na golikipa ambaye anajua wajibu wake, wa kubaki na golikipa ambaye anatimiziwa kila kitu anachohitaji on time. Shekhe Djigui Diarra kumuita Mwalimu Nyerere sijakosea. Hii ni adhina ya nchi ambayo tumekaa nayo miaka 4 sasa itakwenda ya 5, licha ya kuwa sio mzawa, lakini kuna somo kubwa sana amelifundisha katika soka la Tanzania. Djigui Diarra. Djigui Diarra, yani Tanzania 1 kwa wachezaji wa ndani ni Yakubu, ila Tanzania 1 kwenye ligi yetu Djigui Diarra. Tanzania 2 anafuata Musa Kamara. She hatari Djigui Diarra, ile nyanda Young Africans nawapa shumbe kwenye hili. Fanya kazi kubwa sana kumbakisha ile mashine. Kumbuka 50% ya ushindi wa Yanga inaanzia kwa Djigui Diarra. Moja kati ya magolikipa bora sana ambao Young Africans wamepata kuwa nao. Hata na magolikipa anadaka kama nyani. Huyu Djigui Diarra, Mwalimu Nyerere. Hatari. She, hawa ndo kina Emmanuel Niwe hawa. Alisson Becker hawa ndo magolikipa, ndo level zao zile. Wakina Williams wa Mamelodi ndo hawa sasa. She, Djigui Diarra unasafiri naye nchi yoyote uhakika. Labda una timu mbovu tu mbele huko. Kama una timu mbovu sawa, lakini kama una wachezaji kweli wanajua majukumu yao kweli. She, hatari.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.